Kutoka kwenye kikundi chetu cha wajukuu, naomba tufanye haraka kidogo.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Nilikuwa nimesave the best,
Wow.
the best for last.
Yes, the best for last. Yeah.
Yes, hawa hapa mbele ni dada zangu,
Msogei kabisa hapo alipo hapa, mmoja takule.
binti wa kwanza mama mkubwa na binti wa tatu, wa pili wa mama mkubwa pia.
Wow. Mm.
Last born. Jamani, kwa upekee naomba nitoe shukrani mbele ya hadhara hii.
Mm.
Dada Tina anapokea simu zangu wakati wowote na anaomba hadi msamaha kwa mume wake kwamba napokea simu ya Doris.
Wote. Oh.
Mungu akubariki dada Tina.
Mm.
Umeniita, unanikumbatia, Mungu akubariki. Unaniombea, unanicancel. God bless you.
Mm.
Florence, my maid of honor, your work is good.
Wow. Jamani, mmesikia kizungu sasa? Cha kwangu nilikuwa na unga unga. Nachapia shoga yangu wewe. Twende mwanangu Doris.
Mungu akubariki sana. Ni you're my cousin, lakini kwa upekee pia umechukua nafasi kubwa ya rafiki.
Mm. Mm.
Asante pia. Nisingekutana na Hammy pasipokuwa Flora.
Mm. Wow, jamani makofi. Ah, acha we.
Nilikuwa nimekaa single miaka kadhaa.
Wow.
Sasa nikienda kwa Flora naenda kulalamika, hawa vijana, hawa vijana, hawa vijana.
Oh. Wanakuja waeleweki.
Sasa siku bwana harusi alifunga tatu kavu, akamaliza, akanitumia message, tukaanza kuongea kuhusu vitabu.
Jesus.
Ghafla akaniambia hebu twende na sisi tukatafute vitabu tutoke out. Kabla sijamjibu nikachukua daladala, bajaji sorry, nikakimbia mpaka kwa Flora.
Ruma Africa, chukua hiyo. Chichi Studio.
Nikakaa naye. Nikasema hivi huyu anajiona nani? Yaani hamna mtu amethubutu kuniambia twende. Akaniambia nenda, huwezi jua ndo mume huyo. Nikamwambia mimi sidhani kwamba nitampenda au nitaweza kuwa. Akaniambia Doris, usidharau, huyo ndo anakuoa.
Jamani.
Kwa hiyo nilivyoenda nikarudisha feedback zote. Mungu akubariki sana. Maana nisingeenda kupata ushauri ile siku nilikuwa sina mpango wa kwenda. God bless you so much. Thank you.
Wow, jamani.
Nawapenda dada zangu, Mungu aendelee kuwabariki. Thank you.
Sasa hao wote mama na mtoto wana mioyo ya shukrani. Si mmeelewa mama eh? Mungu abariki Tina na rafiki yake Doris. Bye.